Mkurugenzi wa idara ya mafunzo ya walimu Maimuna Fadhili Abbas amesema tatizo hilo bado lipo Zanzibar na linarejesha nyuma mpango wa kuimarisha elimu kwa jamii. Akizungumza katika mahafali ya 4 ya walimu wahitimu wa elimu masafa katika kituo cha walimu Mkwajuni, amepongeza walimu hao kwa kujiendeleza kielimu na kuwashauri kuitumia katika kufundisha wanafunzi ili kuongeza ufaulu.
Nataka nione changes katika matokeo ya wanafunzi wetu. Hapo tutaamini kwamba kweli tumefanikiwa. Sisi mafanikio yetu hayaonekani hivi hivi. Yanaonekana wapi? Kwa wanafunzi baada ya kufanya mitihani. Nataka tupunguze idadi ya wanafunzi wasiojua kusoma na kuandika.
Katika hafla hiyo, mwakilishi wa jimbo la Chaani Mheshimiwa Nadri Abdulatif ameahidi kusaidia kutafuta ufumbuzi matatizo yanayokikabili kituo hicho.
Ninachoahidi kwenu, suala la furniture nitalizungumza kwenye wizara kupitia wizara husika na waziri wa elimu. Nitampa taarifa hii, lakini vile vile nitalizungumza kwenye baraza la wawakilishi ili atakayeweza kuja kusaidia vile vile aweze kusaidia na yeye kwa njia yote ile. Lakini suala la generator, inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu naahidi mimi nitaleta generator ambalo litakusaidieni.
Kutoka Mkwajuni, mimi ni Haji Mtumwa.